Well, shalom, shalom. Kwa majina ninaitwa Prophet Moses Richards, mtoto wa Prophet David Richard na msimamizi wa huduma ya Jesus Atmosphere. Tunapatikana hapa hapa Kilimanjaro, Tanzania. Haleluya. Well, ninambariki Mungu kwa kibali cha kuwa hapa siku ya leo na kuzungumza na watu wake. Neno hili ambalo amenipa, ambalo yeye mwenyewe anafahamu kwamba litakwenda kwa msaada kwa mtu mmoja, kumtoa mahali sehemu moja kwenda sehemu nyingine, level moja kwenda level nyingine kiroho na katika ufahamu maarifa ya rohoni. Haleluya. Well, kabla ya yote ningependa tuombe kwa sababu naenda kufundisha somo ambalo ni sensitive sana. Ni somo la kiroho sana ambalo inahitaji nuru ya Yesu iwe ndani yako kuweza kulielewa na kulitendea kazi. Amen. Bwana Yesu, tunakushukuru. Tunasema asante kwa neema hii ya kuwa hapa siku ya leo. Tunaomba neno hili likaingie kwenye masikio ya watu wako na likapate kukaa na kuzaa matunda. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Hakuna nguvu yoyote ya adui itakayoiba neno hili ndani yao, likakae na kuzaa matunda. Tumeomba na kushukuru. Amen. Well, mwana wa Mungu, nataka tuufunue kwa namna fulani ulimwengu wa roho, na ndio maana leo nimekuja na approach tofauti kidogo. Nimekuja na approach ya tofauti ili tuweze kuzungumza ili jambo na damu ya Yesu ikufunike unapokwenda kupata ufunuo huu, kwa sababu ufunuo sio kwa ajili ya kila mtu. Amen. Ni kwa ajili ya watu ambao wako tayari kukua kiroho, ni kwa ajili ya watu ambao wako serious na maisha yao ya rohoni, ni kwa ajili ya watu ambao wanaitazamia kweli safari ya mbinguni. Haleluya. Well, kwanza awali yote tunakubaliana kwamba maisha yetu ni ya kiroho sana. Maisha tunayoishi mwilini ni kivuli cha maisha halisi ambayo yanaendelea rohoni. Hilo tunakubaliana. Ndio maana unasikia kuna vitu vinaitwa malaika, viumbe vinaitwa malaika, kuna viumbe unasikia mapepo, majini, kuna waganga, kuna wachungaji, kuna madaktari wa kawaida wa mwilini na kuna madaktari wa rohoni ambao hawa ni malaika wa Bwana, ni wasaidizi ambao Bwana Mungu ametupa sisi watoto wake ili waweze kutulinda mbali na kila aina ya mishale ya yule adui. Haleluya. Kwa sababu hawa roho wahudumuo ambao ni malaika ni kwa ajili yetu sisi. Mungu hahitaji malaika, wala Mungu hazihitaji nguvu mbinguni, kwa sababu hana haja ya kuprove kwa mtu, kumthibitishia mtu kwamba ana nguvu, kwa sababu yeye anajiita mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana. Kwa hiyo hana haja ya kuthibitishia chochote kwa saa yoyote kwamba yeye anastahili. Kwa hiyo vyote alivyovifanya ni kwa ajili yetu sisi. Tutasoma andiko moja kabla sijakwenda kufunua ulimwengu wa roho na kukuambia hasa nini tunakwenda kukifunua leo. Ila leo tunadili na ulimwengu wa roho. Tunahitaji kuinua Wakristo wanaweza kujisimamia, sio Wakristo ambao anamtegemea mchungaji au anamtegemea nabii wake. Nabii wako sio Mungu. Nabii wako pia anamhitaji Mungu. Amepakwa mafuta na kuaminiwa na Mungu kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kukupeleka kina mahusiano yako na Mungu, kwa sababu ni rahisi wewe kubadilika ukimwona mwanadamu yuko level nzuri ya kiroho. Ni rahisi wewe kuamini kwamba unaweza kuwa level ile, lakini shauku yako haitakiwi kuwa kwa mwanadamu, inabidi kuwa kwa Mungu wako. So don't worship men. Mara nyingi nawaambia watoto wangu wa kiroho, usiniabudu mimi wala usinitetemekee sana, kwa sababu wewe na mimi wote tunamhitaji Mungu. Amen. Tutasoma kitabu cha Luka. Haleluya. Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19, nitasoma kwa ajili yako. Biblia inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Talibran televedos kapaida impre itova idobatai na hansa. Nimewapa nguvu ya kukanyaga nyoka na nge, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Maana yake nyoka na nge wapo, ndio maana tumepewa nguvu ya kukanyaga. Na nyoka na nge, hizi ni nguvu za uovu, Biblia inachomaanisha hapa. Kwa nimewapa nguvu ya kukanyaga nyoka na nge. Anayeongea hivi ni Yesu, anayeongea hivi ni Mungu. Mungu anakubali kwamba kuna nguvu tofauti na za kwake, kuna nguvu tofauti na nguvu za nuru, kuna ulimwengu tofauti na ulimwengu wa nuru, kuna ulimwengu wa giza. Ndio maana ile andiko. Lakini uzuri ni kwamba anasema ametupa nguvu, ametupa mamlaka. Haleluya. So nataka ujue kwamba kama kuna shule, kama ziko shule zinazofundisha watoto wetu kukua na baadaye wanaenda sekondari, wanaenda mavyuoni, wanakuwa na kazi nzuri, wanakuwa na maisha yao na familia zao. Hizo ni shule za kibinadamu. Lakini pia ulimwengu wa roho kuna shule. I want you to be very, very attentive to what I am about to say. Nataka uwe na utulivu sana kwa kile ambacho ninakwenda kuzungumza. Ulimwengu wa roho pia kuna shule ambazo mapepo yanalelewa na kufundishwa kuanzia wadogo, wanakuwa, wanafaulu madarasa, na ukifika muda wanaachiliwa kwenda kazini. Kama ilivyokuwa chuo, ukisoma chuo, ukitoka chuo unaachiliwa, una graduate kwenda kazini. Ndivyo ilivyo kwa mapepo wanachofanya. Kwa hiyo wanashibishwa mbinu za kumaliza wanadamu, wanashibishwa mbinu za kumpendeza baba yao, baba wa uovu. Baada ya kumaliza mafunzo wanaachiliwa kwenda kazini. Haleluya. Na ndio maana mara nyingi nikizungumza na Wakristo nawaambia unapaswa kuwa Mkristo wa rohoni sana, wa rohoni sana kuweza kushinda nguvu za yule mwovu kwenye mazingira yote unayoishi, iwe ni kazini, iwe ni shuleni, iwe ni chuoni, kwenye biashara, popote ambapo upo, kwa namna yoyote unapaswa kuwa mtu wa rohoni sana. Kwa hiyo kama mashuleni kuna hawa mapepo ambao wanafundishwa waende kazini kuumiza watu wa Mungu, maanake maofisini pia tuko nao, maanake kwenye biashara zetu za kila siku tuko nao, maanake nyumbani tunao pia kama majirani zetu ambao kwa jicho la nyama tunadhani ni watu, lakini kwa jicho la roho sio watu wa kawaida. Ndicho nilichokuja kukifunua siku ya leo kwako. Ndio maana ni hatari sana kwenda kila kanisa na unampa mtu kichwa chako akuwekee mikono. Ni hatari sana sana, kwa sababu tunaishi katika zama za uovu. Sio kila nabii ni nabii, sio kila mtume ni mtume, sio kila mchungaji, mwinjilisti, mwalimu ametoka kwa Mungu. Tunaishi kwenye zama za uovu. Watu wanataka uabudu wao, sio Mungu. Watu wanatumika kwenye huduma kwa ajili ya faida zao, sio Mungu. Watu wana ajenda zao walizopewa na baba yao Shetani ili kuzitenda, na kwa nje wanaonekana ni kama watu wa Mungu, lakini ndani sio watu wa Mungu. Kwa hiyo sasa, kama hizi roho zinafundishwa na zinaachiliwa kwenda kazini, zinaweza kuwa pia kama wafanyakazi wenzetu, zinaweza kuja kama marafiki zetu, zinaweza kuja kama wafanyabiashara wenzetu, zinaweza kuja kama majirani zetu. Kwa hiyo unaishi nao mazingira yanayokuzunguka. Unapopanda gari, kama ni watu wako 10, jua kwenye ile gari watu 4 sio wanadamu, kwa zama ambazo tupo muda huu. Juzi nilikuwa nasafiri, na wakati nasafiri nilijua kwa hakika hii gari inapata ajali mahali fulani. Mungu akaniambia niongoze maombi gari zima.
Tukaomba pamoja na kweli ajali ilitokea, kwa sababu nilimwambia Mungu sitasinzia na ilikuwa naenda safari ndefu. Kwa hiyo nikakaa nimetulia, nasubiri kuona kitu ambacho Mungu ameniambia kitatokea. Na je, yale maombi yamefanya nini? Kwa sababu nilivyotamka malaika walikwenda kufanya kazi ambayo nilitamka wakafanya, ikakawa cancelled. Kama ni roho ya mauti ilikuwa cancelled. Kwa hiyo kilichokuja kutokea kilitokea, lakini hakijakuwa na madhara mazito kama tusingeomba. Gari kweli iliumba na ikaama, lakini kila mtu alishangaa tumetokaje salama. Why? Kwa sababu kulikuwa na mtu mmoja kwenye gari anayeweza kumsikia Mungu. Juzi tu, hata wiki bado. Je, tungedharau sauti ya Mungu na wangekataa kuomba? You see? Kwa hiyo kwenye maisha yako, as much as kuna watu ambao wanaweza kumsikia Mungu, kuna watu pia wanaweza kumsikia baba yao shetani. Kwa hiyo kwa majirani zako kuna jirani mwema na jirani ambaye sio mwema. Umewahi kujiuliza kwa nini toka umepata kazi fulani umeenda lile eneo umekuwa na tabia za ajabu? Kwa sababu kila eneo kuna maeneo ambayo yako reserved kwa shetani, kuna maeneo ambayo ni shetani ameyatawala kabisa. Kuna kazi ambazo, kuna ofisi shetani amezitawala, bosi wako hujui anamwabudu nani. Kwa hiyo shetani ana maagano pale ambayo wewe umeenda kuajiriwa na wewe ni muombaji, unaenda kanisani vizuri, unasali, unamwabudu Mungu wako vizuri, lakini bosi wako ana maagano ya kipepo lile eneo. Unakwenda pale kufanya kazi, automatically kama sio mtu wa rohoni na ukavunja zile nguvu zisiwe na mamlaka juu yako, unakuwa chini ya lile agano. Kwa hiyo unakuta umeanza kuwa na shauku za ajabu. Wewe ulikuwa sio mtu wa klabu, lakini toka upate ile kazi una shauku ya kuonjaonja vitu ambavyo ulikuwa uonji, unakunywa vitu ambavyo ulikuwa hunywi, una tabia, umekuwa mwepesi, umekuwa cheap. Ukimwangalia kila mtu unamtamani toka umeanza hiyo kazi. Umewahi kujiuliza kwa nini kuna maeneo ukifanya kazi pesa huioni inakoenda? Unaendelea kuwa mtumwa, unafanya kazi lakini pesa huoni inakoenda. Yaani wamekutengenezea mazingira, inaisha, unaendelea kuwa mtumwa, unapata mshahara mzuri, inaisha, unaendelea kuwa mtumwa. Hata watoto wetu kuna shule unawapeleka either ni private schools au ni shule gani yoyote kwa majina yake, lakini toka umempeleka mtoto ile shule hujafahamu kiroho kwamba ule ni mlango wa kuzimu, ni mlango wa shetani. Ile shule inazalisha mapepo. Mwenye shule ana maagano ya kipepo, kwa hiyo anatoa kafara watoto kwa adui. Toka umempeleka mtoto ile shule, mtoto ana tabia za ajabu. Hujawahi kujiuliza shida iko wapi? Tabia ambazo hujawahi kuziona nyumbani, mtoto anakuja nazo baada ya kwenda ile shule. Ndoto mbaya ambazo hujawahi kuziota, wewe unaziota sasa hivi baada ya kumpeleka mtoto ile shule. Mtoto ana mambo ambayo wewe mwenyewe mzazi unaona aibu kuyazungumza hata kwa mtu mwingine. Why? Kwa sababu maisha ni ya kiroho, na kama tulivyokuwa na shule za kawaida, shetani pia na shule zake ambazo watu wake wanafaulu na anawatoa wanaenda kazini. Wanavyoenda kazini wanaenda kusababisha madhara kwenye dunia, na milango hii inaweza kuwa klabu. Hili ni somo la siku nyingine, lakini klabu nitakuja kuzungumzia vizuri sana. Klabu unavyoingia unajuaje kwamba huyu ni mtu, huyu sio mtu? Klabu kama klabu unaenda kucheza mziki. Nitazungumzia klabu unapoingia kuna roho gani inakuwa lazima utoke nayo, either umejua au hujajua. Lakini unapoingia tu ule mlango tayari umejikabidhisha. Kwa nakusihi mwana wa Mungu, nimekuja kukufumbua tu macho kwa kiasi ambacho Mungu ameniruhusu siku ya leo. Kuwa na maisha ya maombi, kuwa na maisha ya maombi, kuwa mtu wa rohoni. Sio kila ofisi ni ya kuingia, sio kila shule ni ya kumpeleka mtoto wako, sio kila biashara ni ya kufanya, sio kila mahali ni pa kwenda. Nimesha kuzungumza, nimeshawahi kupata maono, nimeenda mahali nikaona vumbi jeusi, nilikuwa na malaika wa Bwana. Vumbi jeusi, nikamuuliza malaika, hili vumbi ni nini? Akaniambia hili vumbi, mtu yeyote anayekanyaga hili vumbi wafanyabiashara wakubwa wanakuwa wanalichukua wanaweka sehemu zao za biashara. Kuna ofisi wamelichukua hili vumbi kuzimu, wanaweka sehemu zao za ofisi.
Unapokanyaga ile ardhi tu unakuwa tayari umeshaingia kwenye agano, nafsi yako imechukuliwa na wanakuendesha wao. Umeona hatari ya kutokuwa mtu wa maombi. Kwa mwana wa Mungu, mimi ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikawe juu yako, macho yako ya rohoni yakafunguke, na Mungu akakusaidia hekima ya kujua kikupasacho kutenda na kisichokupasa kutenda. Katika jina la damu ya Yesu Kristo umelindwa na damu ya Yesu Kristo ikufunike. Kuwa na maisha ya maombi, kuwa na maisha ya ibada. Usiwe Mkristo anayeishi tu kawaida. Usiwe Mkristo ambaye kila mahali unaenda unawekewa mikono kwa sababu tu ni mtu wa Mungu, kwa sababu tu. Kuwa mtu wa rohoni. Tunaishi kwenye majira ya uovu. Kichwa chako ni mlango, kichwa ni poto. Ndio maana Yohana wakati anambatiza Yesu alimshika kichwani. Kichwa ni mlango. Kwa hiyo anayekushika kichwa chako anaweza kucontrol maisha yako. Anaweza kuweka kitu au kutoa kitu. Kama ni mtu wa Mungu ataweka kitu cha kiungu na kutoa kitu cha uovu. Kama ni mtu wa muovu ataweka kitu cha muovu na kutoa kitu cha Mungu. Kuwa makini na kuwa macho sana. Mungu akubariki sana. Ninaitwa Prophet Moses Richards na ninambariki Mungu kwa kupata nafasi ya kuwa hapa na wewe siku ya leo. Naamini neno hili linakwenda kuwa mbegu na kuzaa matunda kwenye maisha yako. God bless you. Mimi ninakupenda sana na ninakuombea sana. Usisahau wewe ni nabii namba moja wa maisha yako na hakuna mpango wa adui utakuja kukushinda. Haleluya. Wameshindwa maisha yote, kwa nini waweze leo? Walitamani kukumaliza siku zote, kwa nini waweze leo? Kwa nini Mungu ameruhusu uwepo mpaka leo? Maana yake bado kuna kusudi, bado ana kusudi na maisha yako na bado anakuwazia mema. Mtafute sana Mungu kwa sababu anasema watakaomtafuta kwa bidii watamuona. Haleluya. God bless you. Ninakupenda sana. Tilia mashaka kila kitu. Tilia mashaka unabii. Tilia mashaka umri wangu. Tilia mashaka chochote unachosikia. Lakini Biblia inasema Mungu ni pendo. Usitilie mashaka upendo wangu kwako. Ninakupenda kwa pendo la Kristo. Mungu akubariki na akutunze sana wewe na familia yako. Mmelindwa. Haleluya. Until next time. Shalom.